Hesabia makosa na dhambi zetu, anaye huruma na Mungu anatoa msamaha kwa watu wote.
The God who doesn't count as sinners. The God who,
Lakini pia hatusemi Aba tu, tunasema pia Baba, ambaye manake ni Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye authority, Baba anayejali maisha yetu, anayetuongoza hata tufike katika hatima yake.
but we just don't say only Abba. We also say Father. That means God with authority. God with mamlaka. The Father who cares about our life. He who leads us to our destinies.
Tukikosa anatuweka kibao, anatutia kiboko ili kusudi tuende mwelekeo, tufike kule anakotarajia tufike.
And when we just go wrong, He slapped us. He smites us so that we may go in a straight line and go reach where He expected us to go.
Huyu ni baba yetu.
Friends.
Yesu akasema, kwa sababu mimi ni rafiki yenu, siwaiti watumwa, ni marafiki kwa sababu nawaambia siri zote za mbinguni.
Jesus said, because I'm your friend, I'm not calling you slaves. You are friends because I'm telling you, oh,
Unayo siri ya Mungu ndani yako.
you have the mystery of God.
Tunaibua vipawa,
We're raising the gifts.
tunaibua zile siri za Kristo.
We're raising the mysteries of Christ.
Akasema alifufuka katika wafu akapaa, akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa, na tunaweza tukavitumia kwa faida yetu na kwa faida la kanisa lote.
Say that he rose from the dead and ascended. And he took the territories of God. And we can use them for our own profits and for the profit of the whole church.
Tatizo letu moja tu, kila siku unajiona kama ulivyokuwa miaka 10 iliyopita.
But one problem that we have is that every day you see yourself as you used to be 10 years ago.
Kila siku ukienda kwenye kioo unasema mimi ni yule yule, wala sijabadilika lolote.
You just go to the mirror and say, I'm the very same person. I don't have anything.
Kama nilikuwa na nundu hapa, ni hii iko hapo hapo.
If just like I had a shape here, it's just right there.
Kama nilikuwa natembea namna hii, bado natembea namna hii.
If I was walking that way, I'm still walking that way.
Kama nilikuwa nasema kama kichaa, bado nasema kama kichaa.
If I was speaking like a crazy, I'm still the very same.
Tuko vile vile. Kama nilikuwa na nywele za kipilipili, bado ni kipilipili kile kile.
If I have a rushes hair, I still have the very same hairs.
Hata ukienda saloni unabadilisha kwa muda, baadaye kinarudi tena kipilipili.
Even if I'm going to salons, just change for a while.
Inabidi urudi tena kufanya retouching.
I'm just going there to do the retouch.
Na kama ungekuwa hauna retouching ingekuwa imebadilika. Lakini kwa sababu unaona kipilipili ni kile kile, na inabidi kila wakati uende kwenye retouch.
But because you see the very same stuff, then you have to go to retouch the hairs.
Kwa sababu ya kwenda kwenye retouch, inabidi unajiona kama ni yule yule wa zamani.
Now because you're going to retouch the hair, so you just see yourself as the very same former one.
Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe sio yule yule.
But I want to tell you, man of God, you're not the same.
Wewe umebadilika.
You have changed.
Wewe umebadilishwa.
You have been changed.
Umetolewa kwenye udongo wa utelezi.
You have been taken from the mud.
Na neno la Mungu haliwezi kutanguka na haliwezi kuwa la uongo.
And the word of God can never be changed. And the word of God can never be lied.
Umetolewa mahali pagumu, umeingizwa mahali pengine.
You have been taken from the very top and entered into another place.
Umetoka kwenye ufalme wa giza, umeingizwa kwenye ufalme wa nuru.
You have been captured from the spirit of darkness and get into the kingdom of light.
Na ukishakuwa katika ufalme wa nuru, kila ulicho nacho ni cha ufalme wa nuru.
And when you're in the kingdom of light, whatever that you have,
Iko nguvu katika neno
there is power in the word.
na iko nguvu katika kweli ya Mungu.
And there is power in the truth of God.